You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa sasa imekuwa ni kama tendency kwa wasanii kutokea nchini Marekani, hasa A-list rappers, kutangaza kuwa wanauza sehemu ya haki miliki ya kazi zao za kimuziki ambazo maybe zilifanya vizuri miaka ya nyuma, and now wanakuja na maamuzi haya ama bado wako kwenye peak kufanya maamuzi haya. And wiki hii ilithibitishwa rasmi kuwa bosi ama kiongozi wa Terror Gang Wiz Khalifa ameamua kuuza haki miliki za kazi zake za kimuziki 50% kwenda kwenye kampuni itwayo Harbor View Equity, na kuwa asilimia hizo 50 haijawekwa wazi ni kiasi gani cha fedha ambacho msanii huyo atakipata kwenye mauzo hayo, lakini ni deal ambayo imetajwa kuwa msanii huyo atafaidika pakubwa sana, na mjumuisho wa sehemu za kazi zake za kimuziki ambazo zitahusu kwenye asilimia hizo 50 ni pamoja na mixtape, albums pamoja na nyimbo and included hits kama The Thrill, Black and Yellow pamoja na See You Again. Kazi hizi mbili ni Black and Yellow pamoja na See You Again ambazo zilifanya vizuri sana tangu kutoka kwake na mpaka kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. So Wiz Khalifa amekuja na maamuzi haya na anamfuatia Nelly ambaye tayari amekwisha kufanya hivyo kwa kuuza 50% za kazi zake za kimuziki, yani haki miliki, kupitia kampuni hiyo ya Harbor View, ambapo naye pia ni mjumuisho wa album zake 8 kwenye maisha yake ya kimuziki, zikiwemo hits za nyimbo kama Dilemma na Hot in Here. So huku ndiko ambako kwa sasa wasanii wameamua kuja na maamuzi haya, na huenda wasiishie hawa tu. Sio muda tutapata taarifa zaidi za wasanii mbalimbali ambao tayari wamekwisha kuanza kuweka nia ya kuuza sehemu ama haki miliki nusu ama zote kwenye makampuni ambayo yanahitaji kuwa na umiliki wa wasanii husika kwa kazi zao zote kuanzia nyimbo, mixtape mpaka album. Hiyo ni SnS Manager.